Ni wachache, ni wachache. Iko hivi, hata wanawake waliokwisha kuolewa kwenye ndoa, mnasema kuna wake wa aina kama tatu. Moja, kuna mwanamke ambaye ni pambo nyumbani, ni pambo zuri kabisa. Maana yake inamaanisha mwanamke ambaye ni wa kupiga naye picha, unaweka kwenye mitandao Facebook, safi kabisa, na familia inafurahia kwamba kadhalika. Hata kwenye matukio kama haya unamhimiza mapema kabisa, mama, twende, tutatembea. Kwa nini? Kwa sababu ni pambo. Lakini inaishia hapo, inaishia hapo. Aina ya pili ya mke, kuna mke kwenye familia anakuja kama nyundo, mharibifu. Ni nyundo imeingia. Nyundo ikiingia, kama kuna glasi zitavunjika. Ni mke wa mtu lakini mharibifu kweli kweli. Jamani, haya tunayaona au namna gani? Mharibifu kabisa kabisa. Akiingia yeye ni vuruguni. Mchungaji, Biblia inasema hivi. Aliyeandika kitabu cha Mithali ni huyu ambaye sijui tuseme alibahatika au namna gani, aliwahi kuishi na wanawake 700. Sasa nafikiri aina zote za wanawake aliishi nao. Sasa anaandika kwenye kitabu cha Mithali, anasema hivi: aheri kwenda kuishi jangwani au kwenye kona ya dari, hata kama litavunjika, kuliko kuishi na mwanamke mgomvi, mchokozi, mharibifu wa aina hiyo ya nyumba. Kuna wanawake waharibifu jamani, waharibifu kabisa. Kwani hujawahi kuona wanawake wengine wanakuwa wabaguzi ndani ya nyumba? Wakija ndugu zake wa upande wake, anacheka mpaka gego la mwisho. Na baba utasongwa, hapa ni kuku au ninaenda bucha au naenda sokoni. Lakini wakija ndugu wa upande wa mwanaume, au naongea uongo jamani? Hata kama na kilo 2 huwa hata kutembea kwako unasikia huyu naye ni nani yako? Ni nani yako huyu? Ni ndugu yangu amekuja. Au namna gani jamani? Ngoja nikwambie, mwanamke ambaye ni mfano wa daraja, wakati wa taabu yeye anaambatana anashikamana na mume wake, wakati wa raha anaambatana na mume wake, nyakati zote, nyakati zote. Kwani wewe hujawahi kuona? Wakati wakiwa kwenye hali fulani ya mafanikio, hasa wamama, naongea kwa upande wako Juliana, nyinyi wamama ni ngoja niseme na mama mchungaji hapa, waweza kuishi na mama ndani miaka 10, 20, hana kipato, wewe unatoa jasho, unaleta mahitaji, mama ni karibu. Miaka 2 umepigika, halafu yeye anauza mchicha sokoni, ndio analeta cha kuleta nyumbani, hata hiyo shikamo haipo. Nalopoka au nasema maneno. Wanawake, msinyime maji ya kunywa. Nisikilizeni, jana Nilihudhuria mazishi ya rafiki yangu mmoja mchungaji. Ulikuwa unafahamu Edward Kayuni? Alifariki, tulikuwa tunamzika jana pale Usagara. Huyu ndugu alipata mwanamke mwenye mfano wa daraja. Nikasema kuna watu Mungu anawapa. Edward Kayuni alipata ajali akiwa chuo cha Biblia hapo Bwivu. Tunapokwenda chuoni, hata kama ni askofu, tunaambiwa uaskofu wako achia geti. Unapangwa zamu, wakati mwingine kupiga deki, fanya usafi. Sasa alikuwa zamu siku hiyo ya kuchota maji kwenye tenki liko juu. Sasa alipanda kwenye lile tenki, sijui nini kilitokea, akaona kizunguzungu kwa maelezo yake. Ghafla aliporomoka kutoka kule, halafu akadondoka chini. Kuna habari hiyo? Alivunjika vunjika mifupa yake ikawa namna hii. Na wakati huo alikuwa ametoka kufiwa mke wake, siku si nyingi sana. Afanyeje? Kama binadamu, ukafika wakati anatafuta mke mwingine wa kuoa. Anasema kila mahali alipoelekea kwa namna hii, Anasema nyinyi wa Pentekoste nyinyi wanasema nipe muda niombe, halafu kutoka kwa hivi kwa hivi. Lakini jibu la kwanza ambaye nipe muda niombe, lakini akitoka huyu mimi niolewe na wa hivi. Sasa Mungu sio Askofu Shimbe, akampa mtu kutoka Shinyanga kwenye hali hiyo, anahitaji usaidizi kwa kila kitu. Maisha yalikuwa magumu sana, kwa mujibu wa shuhuda ambazo tulizipata jana. Familia yake na bibi harusi yule alipokubali kuolewa na mchungaji wa aina hiyo, wakasema labda utafute baba mwingine. Lakini anamgeukia baba yake anamwambia, baba, mimi nasikia huyu ndiye mume wangu, nimepewa na Bwana. Baba yake alimzila na kila kitu hakikwenda sawa, lakini bibi harusi alionyesha msimamo wake. Kwa kufupisha mambo, akaolewa, wakaoana, wakaanza kuishi. Hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana, hakuna chakula. Mama akaanza kutembeza matembele mjini ili wale, anahudumia ile familia, si ndugu wa mwanamume, si ndugu wa mwanamke, si marafiki, si wachungaji, lakini wote waliwatenga. Wanasema wengine walimwambia kwa vinywa vyao kwamba haya maisha uliyataka mwenyewe, kwani ulikuwa huoni huyu ni mlemavu, hajiwezi, nini nini, uliingia mwenyewe. Lakini kinywa cha yule mwanamke anasema, Mungu amenipa utumishi wa namna hii, acha nitumike pamoja na huyu baba. Ngoja nikwambie kilichotokea. Mungu aliinua mtu from nowhere, halafu akawatembelea akasema, nasikia kabisa kuagizwa na Mungu nije niungane na nyie kumtumikia Mungu. Akasema, kwanza hela hii hapa, mtafute kiwanja cha kujenga kanisa. Kajenga kanisa. Wakatafuta kiwanja. La pili, wakasema kwenye kiwanja kile nitajenga kanisa na nyumba ya mchungaji. Yule bwana alifanya hivyo. Mtu mmoja amejenga kanisa kubwa kuliko hili, kubwa kuliko hili, na kiwanja kikubwa kabisa amenunua, akanunua. Halafu akaanza kuwahudumia mahitaji yake mpaka yule baba Mungu amemtwaa. Wana maisha. Kila mmoja alikuwa anasema wanawake wa aina hii dunia ya leo ni wachache. Kwenye 100 unaweza kupata Uongo jamaa? Sio kweli au kweli? Yeah. Wanaume kazi tunayo kwa kizazi hiki, hata tunaozaazaa watoto wa kiume kazi tunayo.